Willy Paul anaomba collab na Diamond, hapewi collab na Diamond. So hapewi collab na Diamond. Kwanza ili upate kufanya kazi na Diamond Platnumz, cha kwanza sio hela tu. Cha kwanza nidhamu. Lazima uwe na heshima, ajue kabisa huyu mtu nafanya naye ni mtu ambaye ana heshima kwangu, anaheshimu pia kwa watu wengine. Lakini cha pili ambacho Diamond anazingatia kabla ya vitu vyote ni uwezo ulionao. Je, sio kila underground atafanya wimbo na Diamond. That enough. Kwa kama furaha yake sasa hivi ni kuwa na tofauti na Alikiba. Si mimi niko hapo, tuko na tofauti na Alikiba. Lakini ikibadilika furaha yake ikasema kama yeye kuwa na peace na Alikiba, kufanya mangoma na Alikiba ndio kuwa na furaha. Sio mangoma yatalia sana na yao. Na East Africa nadhani hakuna influencer ambaye ana mzigo nilionao mimi. Hayupo.
Hata hapa Kenya hamna.
Hawezi kunifikia. Ana makampuni mangapi? Mimi na makampuni 31. Unafikiri ni mchezo? Niambie influencer ambaye ana kampuni 31 Kenya.
Bana, kumpa anayekupa ni kama kujipa, lakini kumpa asiyekupa ni kama kutupa. Each and every day nakwambia kwamba Mseto East Africa ndio the home of everything, na unaponi check check right about now, check your time because it's our time ya kukupasha bana, mambo ambayo yana happen ndani ya entertainment. Unavyoangalia right about now, on my right niko na the only one Don Tawamo.
Yes sir.
Inakuwaje?
Poa sana.
Na kucheki umepoa bro, pamba kali bro.
Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu. Niko na level.
Haya, umeweka level.
Nimeweka level. Nimeweka level fulani.
Amazing. On my left, ladies and gentlemen, of course tuko na the one and only musician, influencer, mtangazaji, sijui pastor siku hizi ama manake anaimba gospel.
Yeah. Mshindi wa tuzo ya influencer bora Tanzania, B Levo Bar, mtaalam fundi manyumba.
Yes. Hamna mwingine.
Niko ndani ya Mseto, Mseto East Africa.
East Africa.
Thank you.
Asante sana.
Yeah.
Karibu sana Kenya mwanzo.
Yeah.
Nimekucheki umeingia Kenya some 2 days ago na ulikuwa umeileta timu ya basketball hapa ya Dar, sio?
Yeah. Yes.
Mwanzo, how's the reception kwanza Kenya? Mbio mbio.
Kwanza kabisa tumekuja na timu ya basketball ambayo ndo timu bingwa ya mashindano ya Tanzania. Dar City, ambayo kwa namna moja au nyingine tumekuja hapa kuwakilisha nchi ya Tanzania katika mashindano ya East Africa ya basketball. Na mechi yetu ya kwanza tumecheza na Equity na tumeshinda kwa vikapu 83-64, na leo tunacheza mechi nyingine na timu yenye name kama KP nini sijui.
Okay.
KPA.
KPA.
Yes, ndio tunapiga nao leo.
Amazing. Ulipokuwa ukitoka Tanzania ukija Kenya, ulikuja wakati ambapo mambo yanachemka nchini Kenya.
Yeah. Yeah.
Kulikuwa na hii issue ambayo tulikuwa nayo kati ya Diamond Platnumz na Willy Paul about the Furaha Festival ambayo iliweza kuhappen usiku wa kuamkia last Sunday.
Yeah. Yeah.
Ulisema ukiwa airport kwamba ukiingia Kenya the first thing you'll do ni kumshtaki Willy Paul.
Yeah.
Umefikia wapi na hilo swali?
Yeah. Moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa nikiwa Tanzania nilikuwa naona vitakuwa ni vikubwa Kenya, nilikuwa naamini kwamba kuna chuki kubwa imetengenezwa kati ya Diamond na mashabiki wa Kenya. Lakini baada ya kufika Kenya nimegundua it's nothing. Watu wanampenda sana Diamond, kwa hiyo nikaona hakuna haja ya kupambana na kitu ambacho hakijaleta madhara yoyote. Mwana bana, so ningekuta hapa kama kuna chuki, kuna watu wana nini, ningebidi ni deal na mtu ambaye ametengeneza hiyo chuki. Lakini nakuta safi, umeona niko na Don, niko naye hapa. Wewe muulize Don. Don, unamchukia Diamond?
Simchukii, simchukii, yani simchukii Diamond, simchukii.
Haya, umeona sasa. Sasa utamshtakije mtu ambaye umeona watu wa Kenya wanampenda?
Eh? Eh.
So nimeuliza wa Kenya 311. Watatu wamesema wanamchukia Diamond. Lakini zaidi ya 308 wameonesha kwamba wanampenda Diamond Platnumz, wanamkubali na wako tayari kesho kesho kutwa aje afanye show yake, waende na wao wamesema show akiandaa Diamond Platnumz, Willy Paul asialikwe hata kusogelea kwenye mlango, akae mbali ili asije akawaharibia tena wakakosa burudani.
Okay.
Umeona?
Tukiachana na masuala ya entertainment tu kwa haraka upesi, umekuwepo kwenye siasa na ukawacha safari yako ya siasa ili hatujui what happened.
Yeah. Yeah.
Hebu tueleze kwa kiduchu what happened.
Mimi nimegombea kama diwani na nikashinda udiwani mwaka 2015. Nimekuwa diwani kwa miaka 5 Tena nilikuwa naomba ungekaa chini ili nikuhadisie vizuri. Sasa naomba kiti hicho. Hicho ulichokalia hicho. Yule pale tusaidie kiti hicho. Ngoja kae.
Ameguza mali.
Yeah? Panapo.
Yeah.
Haya.
Nimegombea udiwani, nimeshinda, nimekuwa diwani kwa miaka 5. Nimehudumia watu wa Kigoma, Mwanga Kaskazini. Yes, tuenee hapa ili tukae kwa pamoja. Umeona?
Okay.
Nimehudumia watu wa Kigoma, Mwanga Kaskazini kwa miaka yote 5. So baada ya hapo mwaka 2020 tulirudi tena kugombea kutetea viti vyetu tulivyokuwa navyo, lakini hakukuwa na uchaguzi mzuri. Nadhani nakumbuka enzi za mzee Magufuli. Kwa hiyo wapinzani wote walienguliwa, walishindwa. Kwa hiyo hakukuwa na upinzani tena. Kwa basi nilivyoona vile nikaona sasa haya mambo ishakuwa haki haipo tena. Nikaona mimi siwezi kuendelea kujitesa. Na pia Diamond Platnumz alinikataza kabisa. Akaniambia Baba Levo, umeenda umegombea udiwani ukiwa bado unafanya kazi Wasafi, ilitakiwa nishakuondoa, lakini mimi nakupenda, siwezi kukuondoa. Kwa usigombee tena, achana navyo.
Okay.
So nimeachana navyo.
Okay.
Yeah.
Sasa hizi una focus sana kwenye mziki na mambo mengine.
Mimi na focus zaidi kwenye kuwa influencer kuliko kwenye music. Kwenye jitihada za muziki nimemwachia Diamond Platnumz yeye. Yeye afanye, mimi nitakula hela kupitia yeye. Yeah, that is.
That's amazing.
Yeah.
Tukirudi kwenye mziki, utatugusia tu kabla mi kumwachia Don mweze kuchambua masuala mawili matatu in depth about industry ya Kenya na Tanzania.
Yeah. Yeah.
Personally nimekuona una ngoma ya gospel inaitwa Amen ambayo umemshirikisha Diamond Platnumz, sio?
Yeah. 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 Yeah.
What's your biggest inspiration ya kufanya sometimes ngoma za gospel? Ngoma ya gospel.
Mimi katika kasikize ngoma zangu zote, kila ngoma lazima utasikia nimemtaja Mwenyezi Mungu, kwa sababu unajua mimi kuna vitu napata naona sio jitihada zangu peke yake, naona ni Mungu anakuwa ananiwezesha. Kuna pesa napata kwa sababu ukiangalia, nikiangalia hata kwa influencer wenzangu East Africa, nadhani hakuna influencer ambaye ana mzigo nilionao mimi, hayupo.
Hata hapa Kenya hamna.
Hawezi kunifikia. Ana makampuni mangapi? Mimi na makampuni 31. Unafikiri ni mchezo? Niambie influencer ambaye ana kampuni 31 Kenya. Sijui kama unanielewa.
Nakupata?
Kwa nina makampuni makubwa na madogo yote namiliki mimi, na makampuni mengine ni ya serikali. Wewe ushaona kuwa mtu anakuwa influencer wa serikali? Yaani serikali inakaa vikao, wanakaa budget, wanakulipa wewe uende kwa watangazie. Mimi ni influencer wa shirika la simu la serikali inaitwa TTCL.
Okay.
Umeelewa vizuri? Mimi ndo influencer wao. Wanakuambia walete.
Haya.
Kwa hiyo sasa na mimi naenda kuwa influencer wa Air Tanzania, shirika la ndege la Hivi unaelewa?
La Tanzania.
Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo yani
Nakupata. Naona unawataja tuko namba 2.
mpaka mtu awe aje kuwa influencer wa Kenya Airways, ujue ni nchi na wananchi wamekukubali, wameona ule huko kwenye level hiyo.
Baba Levo, wewe ni influencer wa Kenya Airways.
No, nakwambia yani mimi ni influencer yani wa hapa.
Oh, ikija tokea. Oh, nakupata. Oh, haya.
Sijui kama unanielewa.
Haya, nakuelewa.
Kwa mimi niko kwenye Air Tanzania.
Air Tanzania.
Sasa mpate influencer hapa ambaye ni influencer wa Kenya Airways.
Okay.
Ina maana hiyo tayari nchi inakuwa imemwamini.
Okay.
Yeah.
Umeonekana sana. Wacha nitumie jina ambalo Wakenya tumezoea kukuita nalo.
Yeah.
Chawa.
Yes.
We ni mtetezi number 1 wake Diamond Platnumz na Wasafi kwa ujumla.
Mimi. Yeah. Yeah.
Hebu tueleze hivi kaja tokea kutoka ile kampi ya Alikiba, naongelea Kings Music, wakiweza kusettle scores zao na side ya Wasafi na Diamond na maybe Alikiba wakuje settle their thing.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hivi itaweza kukuaffect wewe mwenyewe?
Haiwezi. Mimi jukumu kubwa nilojipa ni kuhakikisha Diamond anakuwa na furaha. Sijui kama unanielewa.
Anakupata.
Jukumu ni kuhakikisha Diamond anakuwa na furaha. Kama Diamond akiwa na Zuchu anakuwa na furaha, mimi na Zuchu tunakuwa na furaha, nampenda Zuchu. Na kama Diamond akikuachana na Zuchu ndio furaha yake, basi tutahakikisha anaachana naye Zuchu. Si kwa hivyo unanielewa hiyo?
Nakupata.
Jukumu ni hilo. Kwa mimi nitabadilika vile ambavyo tajiri atakuwa na furaha.
Bosi afurahi. Okay.
That enough. Kwa kama furaha yake sasa hivi ni kuwa na tofauti na Alikiba, si mimi niko hapo, tuko na tofauti na Alikiba, lakini ikibadilika furaha yake ikasema kama yeye kuwa na peace na Alikiba, kufanya mangoma na Alikiba ndio kuwa na furaha. Sio mangoma yatalia sana na yao.
na Alikiba. So for me haini affect kivyo vyote, ili mradi tajiri ana furaha.
Haya.
Yeah.
Tukirudi tukio ambalo liliweza kuhappen juzi kati wakati Diamond akupanda kwenye stage, tukiweza kuona management Sallam SK alikuja akatupa statement akisema Diamond hakuweza kuperform manake ilikuwa issue kati ya management na vitu ambavyo msanii alikuwa anataka na the event organizers na event organizer ni time break.
Yeah. Time, ni time. Yes. Yes, the time.
Haya, kwa tukiweza kuangazia msanii kama Diamond Platnumz, he's an international artist, sio?
Yeah.
Kuna mikataba ambayo kabla ya msanii kusaini kuna kuwaga na vitu vingi sana ambavyo vinakuwa considered.
Yeah.
Suala ambalo limeibuka ni suala la pesa.
Yeah.
Hivi wewe ukiwa mwandani wa Diamond Platnumz, waweza maybe kutudokezea kama unajua ni mikataba kama gani ambayo Diamond huwa ana sign ikija tokea tukio kama hili ambalo limehappen, manake lazima pia protect brand na pia lazima kuwe na security yako in terms of contract signing before you perform.
Diamond. Yeah. Diamond Platnumz nimeshazungumza sana kuhusiana na system ya mikataba yake. Mikataba ya Diamond Platnumz inakuwa na vigezo na kuna sehemu zingine ni vitu vigumu vimewekwa mle ndani. Kwa mfano, ukikubaliana na Diamond ataimba saa 6 usiku, basi ikifika saa 6 usiku lazima Diamond apande jukwani. Haijalishi kuna msanii gani, kuna nini, inabidi umshushe ili Diamond aweze kuperform. Lakini cha pili, unapokuwa umeandaa tamasha, lazima uhakikishe hiyo tamasha lina watu ndani ambao Diamond ataimba nao. Kama tamasha halina watu, kitakachotokea ni kwamba Diamond hatoingia ukumbini kabisa. Kwa lazima ufanye promotion vizuri, utangaze vizuri ili watu waweze kufika. Kwa Diamond hawezi kuimbia viti, never. Umeelewa vizuri?
Nakupata.
Yes, kama ikionekana tamasha halijawa vizuri, ni vema Diamond aendelee na shughuli zake zingine kuliko kupata profile mbovu ya design hiyo. Tukio lililotokea pale, Diamond ameelezea namna ambavyo ilivyokuwa, na umeona Diamond hukumuona pale katika ugomvi. Ulimuona msanii wa Kenya ndo anapigana na mabouncer. Diamond huwezi kumuona. Diamond ikitokea vurugu, mabouncer wanamchukua, wanamficha, wanamuingiza kwenye gari, anapotea. Ni kama rais. Afu huku watabaki wanapambana watu ambao wamelipwa kwa ajili ya kuhakikisha Diamond anakuwa yuko salama. Sasa ukiona msanii yeye ndio yuko anapambana mpaka anapigwa na ngumi, basi ujue huyo bado brand yake ni ndogo, bado hajajua namna ya kuweza kuishi kama star, hajajua namna ya kuweza kuwekeza kwenye mziki wake. Uwekezaji ni pamoja na security. Lazima uweke security kwa sababu Diamond Platnumz juzi amesaini mikataba karibia bilioni 4 na makampuni, kampuni ya simu, kampuni ya vinywaji, yote amesaini nao mkataba. Ukimuumiza Diamond au akatokea Diamond amepata madhara yoyote, zile kampuni zitapata hasara. Diamond anatakiwa kashuti matangazo, atashuti matangazo, amepigwa, amepasuka jicho, kapasuka kichwa, kapasuka pua, hawezi kushuti. Umeelewa vizuri? So kwa namna moja nyingine lazima tumprotect ili brand yake iendelee kuwa pale pale na aweze kufanya kazi za watu. Simple.
So one advice to Willy Paul kama msanii.
Yeah. Awekeze, ametengeneza tension na amepata tension. Sasa ni muda anatakiwa hii tension impe mafanikio. Sababu sasa hivi tension imemtengenezea chuki. Imemuonesha kama ni mtu ambaye ana roho mbaya, ametaka kumharibia Diamond, ametaka kumshambulia Diamond, amevuruga show ya Diamond, amefanya wa Kenya wamekosa performance ya Diamond na kila kitu. So kwa sababu watu wameconcentrate naye, ni muda afanye kazi, awekeze.
Okay.
Asishindane na Diamond, atapata hasara. Namuonya. Kushindana na Diamond utapata hasara kwa sababu Diamond Platnumz amewekeza na anamtaji kukuzidi. Diamond ni msanii mwenye hela kuliko msanii yoyote East Africa. Yoyote. Diamond Tanzania peke yake ana nyumba 113. Nyumba 13.
100?
Sio kama unanielewa.
Okay.
Hakuna msanii mwenye nyumba hizo East Africa. Nitajie huyu mmoja. Khaligraph juzi kajenga nyumba, kaiposti kila sehemu, nyumba iko kama benki. Unaona ngazi nyingi. Lakini sasa si umeona kaposti kila sehemu. Si umeona?
Tuliona
Sasa Diamond ana nyumba 113. Nyumba alikuwa anakaa Harmonize kabla hajaondoka kuhamia Konde Gang, alikuwa anakaa kwenye nyumba ya Diamond Platnumz iko Bahari Beach kule. Kunduchi Beach. Si kama unanielewa?
na kusoma,
Huyo ni Diamond. Sasa mzigo alionao Diamond kwa mtu kama Willy Paul, akijaribu kwenda naye ng'adu kwa ng'adu ataishiwa hela. Kwa mfano sasa hivi Diamond yuko Ufaransa na Fally Ipupa.
nimeona walikuwa kwenye wakipiga kolabo.
Willy Paul unajua yuko wapi?
Yuko Kenya. Kwa kawaida itakiwa na yeye sasa hivi awe yuko UK. Na yeye anafanya kazi na wa UK. Ndio unaenda sasa sambamba na Diamond. Sasa uko Kikuyu unapambana na mtu yuko Ufaransa.
Okay.
Asiende hivyo.
Okay.
Asiende hivyo. Yeye tension amepata, afanye kazi zake, awekeze nguvu kubwa, akue, afikie level ambayo sasa ukimwita yeye na Diamond watu watasema ni kweli.
Okay.
Diamond ana Rolls Royce ambayo East Africa hii hamna msanii mwenye Rolls Royce.
Niliona ukiwa Amerika ulisema kwamba ameagiza Cybertruck.
Cybertruck hii tayari iko kwenye maji. Hivi ninavyoongea mimi na wewe iko kwenye maji.
Ipo ama? Aha.
Mimi na wewe kwa sababu ni siku 38 itakuwa iko hapa.
Okay.
Itakuwa iko Tanzania.
Okay.
Cybertruck. Ambayo Cybertruck ni gari ya bei ndogo kuliko gari alizonazo Diamond. Diamond ana gari pale, ana Rolls Royce inakwenda karibia bilioni 3 sio bilioni 4. Umeelewa vizuri? Sasa huwezi kumfanyia Cybertruck ambayo ni gari ambayo inauzwa kwa hela za Kitanzania, inauzwa kama milioni 500 si 400. Unaona kama ni gari ndogo, lakini kwa sababu ni gari imebrandiwa sana na inaendana na sanaa, tumemwambia aweke, alete, kwa sababu itaonekana kama atakuwa ni msanii wa kwanza kuwa na Cybertruck Tanzania na nili East Africa.
Africa.
Diamond kila kitu ni wa kwanza. Hebu niambie kitu gani ambacho Diamond sio wa kwanza? Niambie. Niambie wewe ni mtangazaji wa Mseto wa Kenya. Niambie kitu gani ambacho Diamond sio wa kwanza. Diamond ndo msanii wa kwanza kutaja show moja, kufanya show moja East Africa milioni 400. Niambie msanii gani? Yupi? Chameleone tunajua tulikuwa tunamlipa anakuja Tanzania. Sijui kama unanielewa. Hayupo. Diamond Platnumz ndo msanii wa kwanza kuwa na nyumba nyingi kuliko msanii yoyote East Africa. Hatuongee kwa maneno, tunaongea kwa hati. Hati moja baada ya nyingine tunakuwekea mezani hapo, leta na wewe hati zako. Kuna msanii gani mwingine unayemjua? Diamond Platnumz ndo msanii ambaye msafara wake ni msafara wa gharama, wa hela nyingi kuliko msafara wa msanii yoyote East Africa. Gari zake, achaanza kukodi gari zake, ana Escalade 2, ana Rolls Royce moja, ana V8 3, ana Prado 2, ana ile gari kama Benz lile wanakuwa kama la Kimarekani lile ambalo linakuwa kwenye msafara wa rais. Unajua gari moja. Msafara wa Diamond huu ni zaidi ya bilioni 11, inatembea inafuatana hivi.
Okay.
Utaweza kumfananisha na msanii gani East Africa? Kwa nini tusimkumbatie?
Hapo East Africa. Mzazi William Tuva ameonekana sana katika kuwaunganisha wasanii wa East Africa akiwaleta pamoja. Kolabo yake Akothee na Diamond mkono wake ulihusika sana sana, sio?
Sawa. Sawa.
Na hiyo ndo ilikuwa kolabo ambayo tuliweza kucheki Diamond alipiga hapa nchini Kenya.
Yeah.
Kukaja kumekuwa na Wasafi Festival, kukaa huku pia hapa Kenya.
Yeah. Yeah.
Mbona haijawahi tokea ama hatujui kama maybe he has other collabos na msanii yote wa Kenya ama lengo lake ni lipi? Maanake hatujamzoea pia hata Uganda kidogo bado Rwanda ndo tumeona.
Kufanya collab na Diamond Platnumz ni gharama, ni ghali. Mimi simuona, mimi ndo niko naye kila siku kutwa nzima.
Umepiga kweli.
Mimi anaambia Baba Levo nafanya ngoma na wewe, au nilipi chochote, lakini utasimamia video.
Okay.
Hiyo tu jasho linanitoka. Kwa sababu vitu atakavyohitaji kwenye hiyo video, mambo ambayo atahitaji to add kwenye video, ni bora ningemlipa msanii yoyote wa East Africa ningepiga naye ngoma. Kwa sababu tumefanya naye ngoma ya kwanza Shusha.
Nataka kuwa shusha shusha shusha.
Shusha Shusha unakumbuka? Mimi na Diamond Platnumz. Ile aliniambia kuhusu, nikasema sina hata shilingi 10 ya kushutia hiyo video. Katumia more than 38 million kwa ajili ya kushoot tu video ambayo ilikuwa ni normal. Hii video ya pili tumefanya Amen, kaniambia Baba Levo sasa hivi wewe ni una hela, sikulipii. Nimetoa hela mpaka muda nilipiga napiga hesabu hela mpaka ikafika hatua nikaacha kupiga hesabu, nikaona atanichanganya. Kwa sasa hivi Diamond amesema tufanye ngoma nyingine, namkimbia.
Hutaki.
Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu mimi niko najenga nyumba zangu, yuko yeye anataka kushambulia hizo hela nirudishe kwenye muziki. Na mimi sitaki, mimi ni juhudi ya muziki, nimeamua nimwachie yeye. Sio kama unanielewa.
Levo.
Niko namkimbia.
Levo.
Niko namkimbia. Nikuoneshe message yako, nikuoneshe. Nitakuonesha. Ngoja nikuoneshe akinitumia sauti za, ngoja nikuoneshe, wala usiwe na wasiwasi.
Aha.
Mimi Diamond si ni huyu yeye.
Ya Simba, Simba huyo.
Si ni Simba yeye. Ngoja tu unanilia hapa tupate wifi.
Na ina load.
Nikuonyeshe, nitakuonyesha ananitumia sauti za wimbo. Nimemwambia sifanyi.
Sawa.
Sifanyi naye kwa sababu sifanyi naye sio kwa sababu sio msanii mkubwa, sifanyi naye kwa sababu gharama Za kufanya naye.
Kuwekeza.
Sasa that why ndio maana hata umeona East Africa wa Kenya wasanii wa Kenya wanashindwa ku afford zile gharama za kufanya wimbo na Diamond Platnumz.
Okay.
Diamond alifanya wimbo na Tanasha.
Hivi kweli nakumbuka.
Tanasha unakumbuka? Kafanya wimbo na ni mke wake. Unajua hela alizolipa Tanasha?
Ina maana Tanasha Donna alimlipa Diamond Platnumz
Why not? Why not? Nenda kwa management ya Tanasha.
shingapi? We ndo mwandani wa Diamond.
Siwezi kusema.
Kenyan money, ama alimlipa in terms of dollars?
Alimlipa dola karibu milioni 100 na kitu za Kitanzania kufanya naye wimbo huu. Ni Tanasha mke wake, amezaa naye mtoto. Sasa watu wanataka atafanya na nini? Ndio maana kuna huyu mtu mwingine anasema Willy Paul anaomba collab na Diamond, hapewi collab na Diamond. So hapewi collab na Diamond. Kwanza ili upate kufanya kazi na Diamond Platnumz, cha kwanza sio hela tu. Cha kwanza nidhamu. Lazima uwe na heshima, ajue kabisa huyu mtu nafanya naye ni mtu ambaye ana heshima kwangu, anaheshimu pia kwa watu wengine. Lakini cha pili ambacho Diamond anazingatia kabla ya vitu vyote ni uwezo ulionao. Je, sio kila underground atafanya wimbo na Diamond.
Okay.
Una uwezo wa kufikia katika peak ambayo Diamond mkifanya naye ngoma itaenda, au Diamond ataimba na wewe afu uende ukapige saluni na kwenye magari mnajisikiza wenyewe. Cha tatu kinakuja sasa ndo pesa.
Okay.
Je, baada ya kutoa huo wimbo una fedha ya kuweza kuwekeza kwenye huo wimbo kwa ajili ya promotion, kushuti video, kufanya nini? Pia pesa ya kulipa management yake unayo?
No, unapigiwa simu na
Huu ni ubalozi na kuna watu wanataka ni saini ubalozi wa kuuza magari. Ngoja nipokee.
eh?
Ngoja nipokee usikie. Mimi nataka nikusikilizishe. Ngoja imekata. Akipiga nitakusikilizisha.
Sawa.
Ni watu wanataka niwe balozi wao niende Japan.
Okay.
Mimi sinakwambia mimi ni hatari kwenye ma influencer.
Sawa. Kauli ambayo Dudu Baya na pia Juma Stars waliweza kuzungumza hivi juzi. Dudu Baya alisema kwamba Diamond Platnumz hawaheshimu wa Kenya sana, manake Wakenya ndo waliweza kumjenga na mambo kama hayo. Una lipi la kumwambia Juma,
Nani wewe alizungumza? Dudu Baya.
Dudu Baya na pia Juma Stars?
Dudu Baya, wewe ngoja kwanza, Ustazi Juma ni mmoja kati ya mtu ambaye alishafanya unyanyasaji kwa wasanii ambao hujawahi kutokea kokote duniani. Ashaye kumpigisha magoti msanii. Nikuonyeshe picha yake. Nikuonyeshe. Sisi hatuongei kwa maneno. Kashampigisha msanii magoti mbele na akamrekodi na wakaposti. Ngoja nikuonyeshe wakati tunaendelea.
Okay.
Dudu Baya ni mtu ambaye sisi tunamjua sasa hivi alishakuwa ni kirandage. Ni mtu ambaye alishachanganyikiwa. Ngoja nikuonyeshe. Dogo Janja, andika hivyo kwenye Google, Dogo Janja ampigia magoti. Magoti. Utaona Ustazi Juma alivyompigisha magoti Dogo Janja. Ngoja nikuonyeshe hapa.
Haikuwa kiki hii.
Mimi nakwambia mtu ameomba msamaha na kwenye media na kwenye kila kitu. Ngoja nikutafutie hiyo picha. Hao watu wa hivyo.
Nimeiona, nimeona imeleta.
Hawa watu ni watu ambao wameshawanyanyasa wasanii. Huwezi kuwa na nafasi ya kuweza kuzungumza tena kuhusu sanaa ya Tanzania. You can't. Dudu Baya tunajua ni mtu ambaye anatukana kila mtu. Mimi mwenyewe atamtukana, huyo atamtukana. Sasa ni mtu ambaye unaona kabisa huyu ni msanii wa zamani, alishindwa kufanya vitu vya maendeleo. Sasa stress zimerudi, zimekuja kama mtu aliyechanganyikiwa.
Okay.
Yeah.
Bana mtazamaji wa Mseto East Africa, Baba Levo ameweza kulainisha mambo ambayo tulikuwa tunataka alainishe hususan hapa ndani ya Mseto East Africa. E bana, yangu yalikuwa hayo. Nataka kumwacha naye sasa Donna, the talent hunter mwenyewe, tajiri wa moyo, waweze kuchambua sanaa ya East Africa kijumla, comparison za Kenya, Tanzania, pale ambapo sanaa ya Kenya imefika sasa hivi, kama bado tunahitaji Tanzania, wasanii wetu wanahitaji pia kolabo za Tanzania ndipo waweze kujaza vijiji kule wakienda kwenye shows na mambo kama hayo.
Yeah.
Tumeweza kumcheki Bien akiwa kwenye studio na wasanii tofauti wa Tanzania wakifanya pia mziki, hatujui kipi chaja, lakini namwachia Don. E bana, nakwambia vipi, keep it right here ndani ya Mseto East Africa, manake hapa ndo tunapiga tiki na ndo yetu. Over to you Don Tawamo.